Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Tifu TV, ni kukaribisha tena katika kinyang'anyiro cha nafasi ya uwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa. Kama unakumbuka, nilishawahi kukuambia kwamba Hamadi Masudi yupo katika kinyang'anyiro cha kupambania nafasi ya uwenyekiti wa CUF Taifa akiwania nafasi ya Mheshimiwa Lipumba. Habari nzuri au mbaya kwa wafuasi na mheshimiwa wao Hamadi Masudi, matokeo yaliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa chama hicho Mheshimiwa Mashaka Ngole yalionyesha kuwa Lipumba ametetea nafasi yake kwa kuondoka na kura 216 wakati Hamadi Masudi akijikusanyia jumla ya kura 181. Hivyo basi Mheshimiwa Lipumba ndiye ambaye amebakia katika kinyang'anyiro hicho na kuibuka mshindi. Hamadi Masudi katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika kuwa hakuna binadamu mkamilifu, inawezekana kabisa tulikoseana ama kwa makusudi au kwa kutokujua, na waombeni radhi wale wote niliowakosea, na ukweli huu kwangu anaujua Mungu. Mimi nimewasamehe nyote na kutakieni safari njema, murudi nyumbani salama na kwaherini ya kuonana. Hii inaonyesha wazi kuwa Hamadi Masudi ni mwanasiasa mwenye kupenda amani na amekubali matokeo. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, wafuasi wake katika ukurasa wake wa X wamekomenti kwa kumwambia kuwa huna radhi za Wapemba, huna radhi za Maalim rahimahullah. Alivyoondoka tu ukamsaliti harakati, ukawasaliti wengi waliokuamini nikiwemo mimi. Kaka, nilikuona ni nguzo muhimu katika siasa zetu. Nilijutia msimamo wangu. Sijakuelewa injinia, unahama chama ama? Tafadhali tunaomba utueleweshe. Hizo ni baadhi ya komenti alizoambiwa Hamadi Masudi baada ya kuomba msamaha kwa wale wote aliowakosea katika mtandao wa X, zamani Twitter. Lipumba anaendelea kusalia katika uongozi wa chama katika wakati ambao ushawishi wa chama hicho ukiendelea kuporomoka na kuzua wasiwasi juu ya majaliwa ya chama chenyewe wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu mwakani. Mwandishi wa habari wa siku nyingi na ambaye pia wakati mmoja amewahi kuwa mbunge, Saidi Kubenea, anasema Lipumba hakupaswa kugombea tena katika kinyang'anyiro hicho na kwamba haiba yake ilidorora tangu alipokikacha chama hicho wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 na baadaye kuamua kurejea tena. Na kulingana na baadhi ya wachambuzi wa mambo, kiongozi huyo inaweza ikawa ni sehemu ya sababu ya kuanguka kwa chama hicho. Hata hivyo, chama hicho bado kimebakiza ushawishi wake katika baadhi ya maeneo ikiwemo maeneo ya pwani ya kusini, wakati baadhi ya vyama vya upinzani vimekuwa katika mchakamchaka wa uchaguzi wa ndani vikijipanga kuelekea katika uchaguzi mkuu. Chama cha Wananchi CUF cha nchini Tanzania kimeendelea kumweka kwenye safu yake ya uongozi mwenyekiti wake Profesa Lipumba aliyechaguliwa tena kwa muhula mwingine wa miaka 5 ijayo. Lipumba ambaye anaweka rekodi kwa kuwa mwenyekiti wa sasa kwa kipindi kirefu anakabiliwa na jukumu la kurejesha ushawishi wa chama hicho wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwakani. Ushindi wake mwembamba dhidi ya aliyekuwa makamu wake unaashiria namna mwanasiasa huyo alivyokabiliwa na mtihani wa kimahesabu ndani ya chama na kwamba huenda atalazimika kuzikagua upya sera zake kuelekea katika kipindi chake cha miaka 5 ijayo. CUF ambayo miongo kadhaa iliyopita ilizitawala siasa za upinzani kuanzia visiwani Zanzibar mpaka bara, sasa sio tishio tena katika medani za siasa, huku Profesa Ibrahim Lipumba ambaye amepata kugombea nafasi ya urais zaidi ya mara tatu amechaguliwa kuongoza tena chama hicho cha upinzani katika mkutano mkuu uliomalizika tarehe 18 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024 akiwashinda wapinzani wake kwa idadi ndogo ya kura.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.